Zipo tetesi mtandaoni ambazo zilianza na ujumbe kuwa Hesbon Imbwaka alitunukiwa magari kama zawadi ya kustaafu kutoka kwenye ubalozi wa Ujerumani nchini, ila alichagua kuku.
Na sasa Hesbon, mtazamaji, anasema kwamba huo ulikuwa ni utani tu kutoka upande mwingine, manake eti hakupewa kiinua mgongo cha magari 68 kama walivyoamini wengi.
Tumpate somo wangu Frido Kachi na taarifa hiyo.
Ilianza na ujumbe katika mtandao wa X mnamo Agosti ambapo balozi wa Ujerumani nchini Sebastian Groth alitangazia dunia kuwa Hesbon anastaafu. Ujumbe huo uliambatana na picha ya balozi akimpokeza Hesbon cheti. Ndiposa mshirika mmoja wa X akauliza, je, ni cheti tu unampatia? Naye balozi akajibu kuwa Hesbon angepewa gari moja aina ya Mercedes na jingine la BMW kwa kila mwaka aliyoutumikia. Baadaye balozi alipakia ujumbe mwingine pale X akisema kuwa Hesbon alitaka apewe kuku badala ya magari. Lakini sasa Hesbon atalazimika kuendeleza maisha mapya kama mfugaji wa kuku. Anaeleza kuwa ulikuwa tu ni utani wa balozi, hakupewa gari akakataa na badala yake kuomba kuku.
Nilitaka tu watu wangu wajue kwamba nisingelifanya uamuzi kama ule kwa sababu mwanzo ninajua viwango kama hata tuseme yani value ya vitu. So gari alingekuwa na value sawa na kuku. Waluya walisema sana, Waluya walikadhabishwa sana kusema Mluya wao amechukua kuku badala ya gari. Ule sio msimamo ambao ulikuwa ni msimamo ulikuwa wangu.
Amekubali kuku hao watano aliopewa na balozi. Kando na kuku hao, alipokezwa chakula cha ndege hao na kifaa cha kuwalisha.
Niliona nisichukue ikiwa ni negative sana, wacha nitengeneze lemonade kutoka kwa ile lemon. Hiyo project ikiendelea kukua, nitakuwa nafanya kama ukumbusho.
Fauka ya yote, anastaafu na kitita cha pesa alichowekewa na mwajiri wake tangu alipoanza kazi mnamo mwaka 1991.
Ningeshukuru ubalozi wa Ujerumani kwa muda ambayo walinipa kuwa kule. Nikitoka kule nimejifunza mengi, kupokea wageni wa viwango vingine vikubwa.
Frida Okachi, NTV.
Kachangu, unajua nataka kuniuliza swali lakini lazima nikuulize. Sasa ingekuwa wewe Miriam unaambiwa kadzora na magari ungechukua nini?
Kadzora siku zote pingi. Najua fundi mitambo, fundi sauti Wafula anapenda sana hii taarifa, anasema hata mimi ningechukua kuku. Haya, tusonge.